Wewe ni mtu unayelala usingizi, mtu wa kuota mandoto mabaya, kila ukilala ni ndua, kila ukilala ni ndua. Yaani ujue wewe Mungu ashakupa macho ya rohoni, sasa shetani ndiye anayekusumbua. Uendelee kuona mauzauza, akufunge kwenye mauzauza ili macho yako yasije yakaona kitu chema kamwe, ukatabiri habari zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kukazana kusema, Roho wa Bwana tawala macho yangu, tawala macho yangu, macho yangu yawe wewe, na usiache kuomba. Utaona kuna siku usiozani, usiojua, ndoto zinaanza kupotea moja baada ya ndoto zote mbaya. Halafu zikishaisha unakuta labda ndoto ambazo shetani alikuwekea kwenye ubongo ili macho hayo yanaona, unaweza kuta pana mapipa 10 ya ndoto. Kwa hiyo inakuwa inatoka ndoto moja moja mpaka mapipa 10 yaishe. Sasa ndio pale unaona unaomba, alafu unakuta moyo unakata tamaa, umechoka sasa, unaomba sana lakini mandoto waga, kwa sababu kuna mapipa ya ndoto. Kazana ndivyo yanavyoisha. Kazana, unaachaje wakati hajaisha? Ukianza kutembea hapa saa hizi, safari ya kutoka hapa kwenda Mbeya utafika saa 2 usiku kutoka hapa. Yaani utapanda gari hapa asubuhi, unapanda lingine Morogoro, unafika saa 2 usiku. Sasa utakuna kaa kwenye gari, unainuka, unapiga, unatulia mpaka utafika. Bwana asifiwe sana. Kadri unavyovumilia lazima utafanya nini? Si madamu mchana upo utaisha tu. Na utakavyoisha sio kwamba utaendelea kunguruma tu kwenye gari. Lazima gari itafika mwisho tu. Sasa lazima tufike mwisho. Sasa kadri unavyozidi kuomba, ndoto ziko nyingi, lazima ziishe. Pipa ile inaendelea kuisha. Ikisha kwanza pipa nalo linabaki limekaa, halina ndoto. Na lenyewe linahitaji nguvu kulitupa. Kwa hiyo na lenyewe inabidi uombe wewe mpaka nguvu inue lile pipa ambalo tayari ndoto zimeisha, linatupwa. Linabaki pipa lingine tena. Linaanza ndoto moja moja zinatoka mpaka na lenyewe liishi. Likishaisha linabaki kopo, na lenyewe inabidi uombe mpaka nguvu usipoomba kwa bidii litabaki pale pale, ndoto moja inaanza kuingia moja moja. Ukishakata tamaa zinaanza kurudi ndoto. Mbona pipa lipo? Tunaelewana vizuri wana wa Mungu?
Amina.
Sema amen kama unaelewa.
Amen.
Sema amina kama unaelewa.
Amina.
Mungu anapoingia ndani yako, anajua kuna kitu ambacho alishakiweka tangu amekuumba. Hapa mlipo hakuna asiyekuwa na thamani. Kila mmoja ana thamani ya kitu ambacho Mungu amekiweka. Kama sio sura, basi kuna kitu kiko ndani ya moyo. Si tunaelewana vizuri?
Amina.
Tunaelewana vizuri wana wa Mungu?
Amina.
Sasa kile kitu ambacho uko nacho ndani ya moyo ndicho kitu ambacho Roho anakitafuta ndani. Sasa ikiwa kuna mbegu zilipandwa zikawa mbili kwenye moyo wako, maana yake hivyo ni vipawa viwili. Roho akisha kuja anaviuisha vipawa vyote viwili. Bwana asifiwe sana. Sasa Roho wa Bwana anapokuwa kwenye maisha yako, lazima akupe kitu kinachoitwa amani na furaha. Kwa nini amani? Kwa nini furaha? Amani inakupa, inazalisha. Unapokuwa na amani ndani, amani inazalisha kitu kinachoitwa taraja au kutarajia. Kwa hiyo maana ya kutarajia ni kuzalisha imani. Kwa unapokuwa na amani, lazima imani itazaliwa. Na inapozaliwa imani, maana yake kuna uwezekano unaozaliwa, kitu kinachoitwa uwezekano wa kuwepo jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu Baba nataka atawale ndani yako, kwenye maisha yako, utembee. Roho wa Bwana akishakuwa ndani yako, mbona hata kazi ya Mungu haitakuwa ngumu? Utakuwa unafanya kwa furaha, utakuwa unafanya kwa upendo, utakuwa unafanya kwa baraka.
Amen. Kwa sababu roho yako inampenda Mungu. Yaani utaona yani furaha, yani kufanya vile ndiyo furaha, yani ndio kutimiza, ndio kumfurahisha Mungu. Yaani utajisikia raha. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hapa ni wainjilisti wazuri, lakini kile kipawa kinakuwa kimekufa. Kikizaliwa, Roho wa Bwana akishaingia tayari unashangaa, mnaanza kushangaa nyenye, kumbe tulikuwa na wahubiri wako humu ndani wazuri kabisa. Kumbe shetani mpumbavu huyu alikuwa amezika kabisa hivi vipawa. Kazi ya Roho ni kuuisha vipawa. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kazi yangu kama nabii ni kukuombea ili uwe mtu wa tofauti. Roho wa Bwana akae ndani yako, uwe mtu wa tofauti. Huwezi kukaa na nabii mwenye upako halafu ukawa unasinzia sinzia, ukawa mzembe mzembe, kwa sababu Biblia inasema vile alivyo baba ndivyo na mwana alivyo, vile alivyo mama ndivyo na binti yake alivyo. Sasa wewe una baba mwenye upako, halafu wewe unakuwa mtu wa kusinzia sinzia, ukiwa nyumbani kusinzia, unakula unasinzia. Amen. Nataka nione nazaa watoto wanaoomba humu. Nataka nione nimezaa watoto wanaohubiri humu. Nione watoto, mimi ni nabii, nazaa watoto manabii humu. Nazaa wachungaji humu wenye nguvu. Nazaa watu wenye upako kuliko hata mimi, maana ndiyo maana ya kuzaa. Unaweza ukawa baba una kamwili kadogo kadogo, lakini unazaa majianti. Unazaa watoto mpaka wanasema wewe mzee, ni wewe kweli au ulipakaziwa? Unaambia ni mimi. Ni wewe mzee kweli? Ni mimi. Bwana asifiwe sana. Ni mimi. Kwa sababu gani? Namna ambavyo nakaa na Mungu nikuombee, nataka uwe vile. Bwana asifiwe sana. Nataka nione wakisimama mabinti, nione manabii wapo. Wakisimama mabinti nione walimu wapo, wachungaji wapo, mitume wapo, wainjilisti wapo, vijana wapo, mitume, manabii wapo. Yaani nataka nione, yani furaha yangu. Wakati mwingine niwe napiga eti unaonaje, yani baba unapiga nne alafu unaona watoto wanaofanya kazi. La, yaani wakati mwingine nakaa naona mwanangu anasimama anatabiri leo, anafunua mapepo yote, naona na mimi ni kuongeza tu soda ya kwanza ya moto, soda ya pili ya baridi. Yaani najisikia la, nimezaa. Ndio la. Baba anapozaa watoto wenye nguvu, maana yake anataka asikie fahari ya kuzaa kwake. Sasa mimi nakupa mic hapo, unaanza Bwana Yesu asifiwe. Baba yako ni moto, ukipewa mic fire fire, weka fire. Mpaka mapepo ya kinguu ya kujue, uyashikishe adabu, piga mpaka natoka hapa mbio yamevaa mlegezo. Bwana asifiwe sana. Hey. Sasa wewe unalala usingizi huko na nabii mwenye nguvu kabisa za kiroho, unalala usingizi. Mwisho yani shetani atakuonea, anakulalia. Unalaliwa. Ukishalaliwa na shetani, kichwa chako. Umelala, unakausha buku cha mwenzio. Maana kasha kulalia, umelaliwa wewe. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako usikubali kulaliwa. Usikubali mapepo ya kulalie. Usikubali uganga ukulalie. Usikubali ukuzimu ikulalie. Ni hatari sana hii. Bwana asifiwe sana. Yaani unalaliwa alafu wanafua mpaka na bukta wanakuwekea ili ukaushe bukta za wenzio kichwani. Hilo ni tatizo. Unalala mwanangu, unalala hata kuomba uombe, unaamka. Amka uombe. Utalaliwa nini nawaambia?
Kalala unaamka, kiuno kinauma. Kiuno kinapita. Mume akisema mama, hebu geuka huku tuimbe wimbo, unaanza tenzi, hakuna kitabu cha tenzi. Kwa sababu nini? Kiuno kinapita. Sababu umelaliwa. Unakubali kulalalala ovyo bila kuomba. Lazima ulaliwe. Watakukalia, watakulalia.